Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hawa wenzetu wa Refocus Africa wameamua kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu kubwa zifuatazo. Moja, wamevutiwa sana na kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutangaza vivutio vilivyopo nchini, lakini pia kujenga mshikamano na mashirikiano na mataifa mbalimbali duniani. Hivyo kupitia Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais amefanya uzinduzi kule nchini Marekani, wawekezaji hawa ambao asilimia kubwa pia wanatoka Marekani lakini pia ni wazao wa nchi mbalimbali Afrika, wamehamasika kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pili, moja ya sababu ambazo zimewavutia ni pamoja na asilimia 45 ya eneo la nchi yetu ni eneo ambalo linatumika kwenye shughuli za kilimo, hivyo wangependa kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo na kuhakikisha kwamba kunakuwa na teknolojia ya kisasa kabisa na ya kidunia katika kuongeza thamani katika sekta hii kwa kuwa na viwanda vikubwa na vya kisasa vya kuchakata bidhaa mbalimbali, lakini pia kuwa na uwezo wa kufanya packaging za kisasa na kutafuta masoko mbalimbali duniani ili kuhakikisha mazao ambayo yanazalishwa nchini basi yanakuwa yanapata masoko kimataifa, na hivyo wananchi wetu pia wanaweza kunufaika na fursa hiyo kiuchumi, lakini pia nchi yetu inaweza kunufaika pia kiuchumi. Lakini pia moja ya sababu ambazo zimepelekea ni kwamba nchi yetu Tanzania, na kwa mujibu wa taarifa yao, wanasema ndo nchi salama zaidi, lakini ina utulivu wa kisiasa zaidi na nchi ambayo inakuwa kwa kasi kiuchumi. Kwa hiyo sababu hizi kubwa tatu ndio sababu ambazo zimewapelekea wenzetu wa Refocus Africa kuamua kuja kuwekeza Tanzania. Na kwa nini Tanga, kwa nini Pangani? Wamesema mkoa wa Tanga ni mkoa ambao uko kimkakati kijiografia na una fursa nyingi sana na una rasilimali nyingi sana ambazo kama zikitumika vizuri basi nchi yetu itaweza kunufaika kwa kiwango kikubwa. Hawa Refocus Africa wamejipanga kuja kuleta mradi mkubwa wa Smart City Technology, kwa maana ya mji wa kisasa na wenye teknolojia ya kisasa, na wanataka kuwekeza uwekezaji huo Pangani, na ni kwa sababu jiografia ya Pangani inafanana sana na mazingira ya visiwani Zanzibar, na hivyo wamevutiwa sana kuona kwamba sasa eneo la Pangani kwa sababu lina ardhi ya kutosha na yenye rutuba na ina rasilimali za kutosha, hivyo wamehamasika zaidi kuja kufanya uwekezaji Pangani katika mkoa wetu wa Tanga, na tayari wameshapata eneo la eka 1000 ambalo eneo hilo wamepanga kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwekezaji wa kisasa kabisa katika kuhakikisha eneo hilo linakuwa ni pilot area ya mji wa kisasa ambao ndio utakuwa mji wa aina yake hapa Afrika Mashariki, ambao utakuwa una majengo ya kisasa na teknolojia ya kisasa katika kujenga majengo hayo, ambapo pia katika michakato yote ya kuweka mji huu kisasa utashirikisha wazawa, kwa maana wananchi wa pale wataweza kupata fursa ya mafunzo, lakini pia kupata elimu na ujuzi. Kuna kampuni ya Awful Crate ambayo ina teknolojia ya kisasa ambao wao wana uwezo wa kujenga nyumba 6 ndani ya wiki moja, lakini pia wana uwezo wa kujenga hoteli kubwa na ya kisasa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo watakuja kuleta teknolojia ya kisasa katika eneo la ujenzi wa nyumba za makazi, lakini pia mahoteli, pia maeneo ya kupumzika, lakini pia watajenga viwanja vya kisasa vya michezo, na wao wanataka kuleta wataalamu mbalimbali wa kidunia kuhakikisha kwamba training ambazo watu wetu wanapatiwa zinakuwa ni world standard. Kama kwa upande wa michezo wanataka kuhakikisha kwamba tuna Kidhi vigezo vya Olympics na baadhi ya taasisi za kimataifa kuhakikisha kwamba watu wetu hapa wakienda kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa kwenye upande wa soka, kwenye upande wa basketball, kwenye upande wa swimming, kwenye upande wa netball na michezo mbalimbali, basi tunakuwa tunafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo la kimkakati wanataka kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, ambapo wanataka kuhakikisha kwamba wanalima mazao ambayo yatakuwa mfano na yatalimwa kisasa na mashine za kisasa zitakuwepo, miundombinu ya kisasa. Kwa hiyo wananchi wetu watapata fursa ya kujifunza, lakini kushiriki pia na kupata ajira mbalimbali katika uwekezaji huu ambao wataufanya. Lakini pia wanataka kuwekeza pia kwenye kuhakikisha kwamba kila wanachokifanya kinafanywa kwa kuzingatia green technology, kwa maana ya utunzaji wa mazingira na kuhakikisha kwamba wanatumia njia nzuri ambazo ni rafiki kwa mazingira katika maeneo yote ambayo watawekeza. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya wilaya tunakaribisha sana Refocus Africa. Tumepokea mapendekezo yao na tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba serikali inashirikiana na wadau wa sekta binafsi ili kusukuma maendeleo ya wilaya, niwahakikishie Wanapangani na Watanzania kwamba sisi vijana ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais tutaendelea kumsaidia ili kuhakikisha kwamba kila mwenye nia thabiti ya kuwekeza katika nchi yetu na kuwekeza katika maeneo ambayo yanaleta tija na manufaa kwa taifa letu na Watanzania kwa ujumla, basi tunaendelea kushirikiana nao na kuwaunga mkono.